بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، ليس النجاة بين يدي الله سبحانه وتعالى بالمال ولا بالنسب ولا بالجاه ولا بالمناصب ولا بالجمال ولا بالقوة ولا بأي شيء من زخارف حياة الدنيا. Enyi vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kuokoka na kufanikiwa na kufuzu katika maisha ya duniani na akhera sio kwa kiwango cha mali anachokimiliki mwanadamu, wala sio kwa cheo chake alichokuwa nacho katika jamii, wala sio kwa nasabu yake aliyozaliwa nayo, wala sio kwa uzuri wake, wala sio kwa nguvu alizokuwa nazo, wala sio kwa pambo lolote miongoni mwa mapambo ya maisha haya ya duniani. Innama najatu bi usulin arba'a hiya jasru najah, hakika kuokoka na kufanikiwa na kufuzu katika maisha ya duniani na akhera ni kwa mambo manne na misingi hii minne. Misingi hii ndiyo daraja la kuelekea kwenye mafanikio na kuokoka. Dhukirat hadhihi al-usul fi al-Quran, misingi hii minne na mambo haya manne yametajwa ndani ya Quran. Fi suratin ayatuha qalila wa mu'dhamuna na'rifuha, katika sura ambayo idadi ya aya zake ni chache mno na wengi wetu tunaijua sura hii na tumeihifadhi. Ayatuha qalila walakinna maaniha wa alfadhiha wa dalalatiha adhima jiddan, ni aya zilizokuwa chache mno, lakini maana yake na lafudhi iliyotumika na ubainifu uliokuwepo ndani yake ni mkubwa mno. Awdaha Allahu fiha, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka bayana ndani yake. Saadatul insani wa shaqawati, ameelezea ndani yake furaha ya mwanadamu na mashaka na tabu yake ndani yake. Biakhsari ibara wa ajmalu bayan, kwa sentesi na jumla zilizokuwa fupi lakini kwa ubainifu uliokuwa wazi na mkubwa. Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i anaizungumzia sura hii anasema, innaha sura law lam tanzil au lam yanzil ala al-insan law lam yunzilu ila an-nasi illa hi lakafathum. Asema sura hii kwa utukufu wake, lau kama mwanadamu Qur'ani nzima isingemteremkia isipokuwa sura hii tu, sura zote zisiteremke, ikamteremkia sura hii moja tu, basi ingemtosheleza yeye. Kwa utukufu wa sura hii Kana sahaba ridwanullahi alaihim, walikuwa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, idha iltaqaya, kana rajulani idha iltaqaya la yaftariqa hatta yaqra ahaduhum ala al-akhar. Ilikuwa watu wawili miongoni mwa masahaba wakikutana, basi hawatengani watu hawa wawili isipokuwa mmoja atamsomea mwenzake sura hii, ala wa hiya suratul asr, nayo ni suratul asr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bada Allahu bil qasam. Sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kwa kiapo. Wallahu adhimun la yuqsimu illa bi'azim, na Allah ni mtukufu ni mkubwa, basi haapii kwa kitu isipokuwa kitukufu nacho ni kikubwa. Anasema wal asr. Kathiru minna kad yadhunnu anna Allah subhanahu yaqsudu waqtu al-asr, wengi wetu huenda tukadhania Allah anaapa kwa wakati wa alasiri. La, bal wal asr yani az-zaman. Na hapa kwa al-asr yani yakusudia na hapa kwa zama. Lailuhu wa naharuhu, usiku wake na mchana wake, masaa yake yote, muda wote aliyokuwa nao mwanadamu. Wal asr, na hapa kwa zama zile anazoishi mwanadamu ndani yake, zama ambazo ndani yake ndiyo anafanya matendo yake, in kana khairan au sharran, ikiwa zama hizo ndani yake atazitumia kwa kheri, akatumia muda wake ule katika mambo ya kheri, mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza fawzan adhima, huyu itakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Wa in kana sharran, na zama hizo akizitumia kwa shari, muda wake akautumia kwa shari, kwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia, faqad khasira khusrana mubina, huyu atakuwa amekhasirika khasara iliyokuwa wazi na kubwa. Allah anapoapia linalofuatia ni zito. Wal asr, na hapa kwa zama, innal insana lafi khusr. Anapia kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hakika al-insan, mwanadamu, lafi khusr, yupo kwenye khasara. Wal khasara khasaratan, natambua khasara ziko za aina mbili, khasaratun fi dunya wa khasaratun fi al-akhirah. Kuna khasara mtu akapata katika maisha haya ya duniani, khasaratun fi tijara, alikuwa afanya biashara akapata khasara, kapata khasara kwa watu wake, ikiwa ni mke wake au watoto wake. Kapata khasara katika afya yake, akasibiwa na maradhi. Khasara yoyote itakayofungamana na maisha ya duniani, famahduda biumri linsani, ni khasara inayofungamana kwa umri wa mwanadamu, ni khasara ina mwisho wake. Bali huenda mwanadamu huyu baada ya khasara Allahu yuawidhuha, Allah akampa mbadala na fidia iliyokuwa bora zaidi. Alipata khasara katika biashara hii, akafanikiwa katika biashara nyingine. Alipata khasara kwa mmoja miongoni mwa watoto wake, lakini watoto wake wengine ni wema na wazuri kwake. Kapata khasara katika viungo vyake, lakini Allah kamjalia viungo vingine viko salama. Sio khasara iliyokuwa kamili. Wallahi hakuna hata mwanadamu mmoja aliyepewa khasara kamili katika maisha haya duniani. Fa khasaratun fi ba'd, ni khasara katika upande na upande mwingine huna khasara. Amma khasaratu al-akhirah, ama wallahi khasara ya akhirah, fa khasaratun fi kulli shay, ni khasara juu ya kila kitu.
Ni khasara ambayo haina fidia, ni khasara ambayo haina kurekebisha wala haina nafasi ya pili. Ni khasara iliyokuwa kubwa mno. Wal khasaratu alhaqiqiyya, na khasara iliyokuwa ya kweli hasa, an yakhsura al-insanu nafsahu wa ahlahu, ni mwanadamu kupata khasara kwa nafsi yake na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul ya Muhammad, sema waambie, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, waambie mwenye khasara kweli, waliopata khasara kweli ni wale waliopata khasara juu ya nafsi zao na wakapata khasara kwa watu wao siku ya Kiyama. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin, huko ndiyo kupata khasara kuliko kuwa wazi kukubwa. Ukapata khasara nafsi yako, ukabakia sema ya laitani, ya laiti, ya laiti ningefanya hivi, ya laiti ningerekebisha hivi, ya laiti ningepata nafasi nyingine, ya laiti ya Rabbi akanirejesha tena, ukaishia na matamanio yako tu. Fadhalika huwa alkhusranu almubin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asr innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yupo kwenye khasara. Fa ayatu khasaratin yaksuduha, khasara gani anayoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Khasaratun fil akhirah, ni khasara siku ya akhira. Ama khasara ya dunia ni kila mmoja ana khasara zake. Na wanadamu waliposema innal insan, hakika ya mwanadamu, falam yubayyin launuhu wala hay'atu, hakubainisha mwanadamu huyu yukoje, rangi yake, muonekano wake, mandhari yake, lugha yake, aarabiyun am ajami, ni mwarabu au si mwarabu, ni fakiri au ni ghani, ni mwanamme au ni mwanamke. Qala innal insana, hakika ya mwanadamu yoyote atakavyokuwa katika hali yoyote na rangi yoyote, la fi khusr, yupo kwenye khasara wa khusran. Wallahi lau Allah subhanahu wa ta'ala angeishia katika aya hii, ya musibata, msiba uliokuoje, tukaambiwa wanadamu tupo kwenye khasara. Lakini kwa rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo, akasema illa, isipokuwa, fastathna, akamtoa mwenye sifa hizi nne miongoni mwa wale wanadamu waliokuwa na khasara. Wanadamu wote wapo kwenye khasara isipokuwa nani ya Rabb? Isipokuwa nani ewe Allah subhanahu wa ta'ala? Illa alladhina, isipokuwa wale ambao amanu wa amilu salihat wa tawasau bilhaq wa tawasau bisabr, isipokuwa atakayefungamana na mambo haya manne, akashikamana nayo, akayafanyia kazi, akapigana na nafsi yake. Awaluha, la kwanza, amanu, al-iman, haqa al-iman. Nazungumzia imani ya kweli ndani ya moyo. Fa kaifa yakunu ahaduna mu'min, yawaje mmoja wetu ni muumini kweli, wala yardha bima qaddarahu Allahu la, wala haridhiki na kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin hadha al-imanu ma'a al-amal, lakini imani hii hakuishia kusema illa alladhina amanu, hakusema walioamini tu, yani yu'minuna billah wa ma jaa min indillah. Ukisikia iman maana yake ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini yale yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitume wake. Ukawa na imani ndani ya moyo.
Unapokutwa na matatizo na misukosuko, fa anta tu'minu billah, na wewe unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, unajua fika anna laka rabban, wewe una Mola mlezi anaokusimamia mambo yako. Sasa washikwa na wasiwasi wa nini? Wa anta fika iman, na wewe una imani katika moyo wako. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, dhaqa ta'ma al-iman, ameonja ladha na utamu wa imani. Nani yule? Yani halawata al-iman, utamu wa imani katika moyo wake akawa nao, ladha ya imani. Ni nani huyo? Man radhiya billahi rabban, yule ambaye akaridhika ndani ya nafsi yake akamchukulia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msimamizi, ndiyo mola wake mlezi. Wa bilislami dinan, alafu akaichukulia Uislamu ndiyo dini yake. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, alafu akamchukulia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wake. Huyu ndiyo kaonja ladha ya imani na utamu wa imani, akaridhika katika moyo wake kuwa mola wake ni Allah na dini yake ni Uislamu na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndi kigezo chake na mtume wake. Wa baada al-imani mubashara, na baada ya imani haraka Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja la pili ambalo ndio zito la fungamana na imani, laenda sambamba na imani, illa alladhina amanu wa amilu salihat, aliyeamini alafu akafanya yale matendo yaliyokuwa mema. Matendo mema ndiyo sababu ya pili ya mwanadamu kuokoka na kufuzu na kufanikiwa baada al-iman. Wal amalu salih min lawazim al-iman, na matendo mema ni mambo ambayo ya lazima kwa yule mwenye iman. Fakullama zada al-amalu salih zada imanu al-mar'a, kila matendo mema yanapozidi basi na imani ya mja ndiyo inapozidi. Wal aksu sahih, na kinyume chake ni sawa, kila matendo mema yanapopungua na imani ya mja ndiyo inapopungua. Mal amalu salih, matendo mema ni yapi? Huwa shamilul af'al, ni jumla ya matendo yote yaliyokuwa ya kheri, aldhahira walbatina, matendo ya kheri yaliyokuwa ya dhahiri ya vitendo vya nje, au matendo ya kheri na dhana nzuri zilizokuwa ndani ya moyo. Almutaalliqa bihaqi llahi wa haqi ibadihi, matendo yanayofungamana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, alwajiba walmustahabba. Matendo hayo ikiwa ni ya lazima au ni yanayopendelewa ya sunna, ndiyo amalun salih. Kullu ma yurdhi Allah subhana, kila matendo yanayomridhisha Allah subhana, basi hayo ni matendo mema. Fala imanu biduni amal wala amalu biduni iman, hakuna imani peke yake bila matendo, wala hakuna matendo yanomnufaisha mwanadamu ikiwa hana imani. Falimanu walamalu ruknani la yaftariqan, imani na matendo unaoyafanya ni mambo mawili ambayo hayatengani. Walamalu dalun ala liman, na matendo anayoyafanya mwanadamu ndiyo dalili ya imani yake. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakusema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, yule mwenye imani ya Allah na akawa na imani ya siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Hakusema yule mwenye imani ya Allah na yule mwenye imani ya siku ya akhira fala yu'dhi jara, asimuudhi jirani yake. Hakusema mtume wetu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule mwenye imani ya Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya akhira falyasilu rahima, aunganishe ndugu zake, awafanyie wema ndugu zake, kwa sababu matendo unaoyafanya ndiyo dalili ya imani yako. Fala amal biduni iman wala imanu biduni amal, havitengani viwili hivi.
Asije mmoja akasema japo afanya maovu lakini ana imani. Shetani umbali ulioje akawa na imani alafu afanya uovu hadharani. Usiwahukumu wanadamu, hujui anachokifanya na kiona anachokifanya. Na hatujaamrishwa tuangalie moyoni, twahukumu kwa tunavyoviona dhahiri. Tukimwona mtu afanya kheri fanadhunnuhu khairan, tutamdhania kheri, na tukimwona afanya shari dhahiri tutamdhania shari. Lianna amalahu, kwa sababu matendo yake ndiyo dalili ya imani yake. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini na wakafanya matendo mema. Faman saluha batinu bil iman, yule ambaye ndani yake kukawa kuko bora kiimani, yani imani ikashibika hasa ndani ya moyo wake, saluha dhahiru, basi na nje kwake kutakuwa bora pia. Ndiyo ilivyo, ikiwa ndani imani imetulia ni bora, basi na matendo ya nje yatatulia, yatakuwa bora. Bil amali salih taban, kwa matendo mema anayoyafanya. Waman fasada batinuhu fasada dhahiruhu, na yule ambaye ni mchafu ndani na moyo wake na imani yake haiko imara ndani ya moyo wake, kafisidika imani yake katika moyo wake, fasada dhahiruhu, basi na nje kwake na matendo yake yatakuwa maovu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faqad dhakarna sababain wa baqiya lana sababan. Kwa hakika tumetaja misingi miwili miongoni mwa misingi ya mtu kufanikiwa na kuokoka fi dunya wal akhirah, ikiwa ni maisha duniani au ya akhirah. Na imebakia sababu mbili za mwisho na misingi miwili. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa zama, na anachokiapia ni kusema kuwa kwa hakika mwanadamu yupo kwenye khasara, lakini hakuishia hapo, akataja sifa nne na mambo manne ambayo mwanadamu akiyafanya hayo hatakuwa miongoni mwa waliokuwa na khasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakawa na imani ya kweli, wa amilu salihat, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema. Thumma qala subhana, kisha Allah akaendelea la tatu akasema watawasau bilhaq, na wakahusiana kwa yale yaliyokuwa ya haki. Walhaq huwa ta'ati llahi subhanahu wa imtithalu awamirihi wa jitinabu nawahihi, na haki ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza yale ulioamrishwa na kujiweka mbali na yale uliokatazwa. Hadha huwa alhaq, hii ndiyo haki inayokusudiwa. Watawasau bilhaqi, wakahusiana baina yao kwa haki, wakahusiana yaliyokuwa mema baina yao. Haitoshi mmoja kufanya mema, haimtoshelezi mmoja wetu kufanya mema, bali yatakiwa baada ya kufanya mema awanasihi watu kwa wema, akiona uovu auzuie na aukataze.
Na auchukie. Laisa bimu'min, wallahi si muumini wala hajaokoka yule atakayeuona uovu mbele yake wafanyika, alafu asiuzuie wala asiukataze, basi kima cha chini cha imani auchukie pia, hakuuchukia, huyu si muumini aslan. Unafurahikia wewe Allah kufanyiwa maasia? Unafurahikia vipi wewe Mola wako asipotiiwa, ikiwa wewe ni muumini kweli? Watawasau bilhaq. Lau kama watu wakaacha kuhusiana yaliyokuwa mema ya kheri na ya haki, basi jamii nzima itaangamia. Lazima tuhusiane baina yetu, lazima tuambiane, bwana, unachofanya sicho, haram, haifai. Lau kama mmoja akamnyamazia mwenzake anachokifanya, asidhania hakimuhusu. Huenda ukamfata mmoja ukamuhusia jambo la kheri, akwambia kabisa, mind your business, wewe shughulikia na mambo yako, halikuhusu ninalolifanya. Mwambie hapana, ni business yangu hiyo, kwa sababu wewe nikikuacha ufanye maasi, Allah ataniadhibu mimi kwa kunyamaza kwangu. Kwa hiyo yanihusu, usiniambie halinihusu. Ni wajibu wangu, wa ma alayya illa albalagh. Sitakushika mkono wala kukuwekea silaha nikakulazimisha, mimi nakufikishia tu. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana kwenye dini, hakuna kukarihishana kwenye dini. We mfikishie, mwachie na imani yake. Kuntum khaira umma, umma wetu umekuwa wa kheri na bora kuliko umma zote. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha yaliyokuwa mema na mnakataza yaliyokuwa maovu. Kwa maana nyingine, tukiacha jambo hili tumegeuka tukawa umma uliokuwa mbaya kuliko umma zote zilizotangulia. Na ujira wa kumuhusia mtu ni mkubwa mno. Muusie ndugu yako, muusie jamaa yako, muusie rafiki yako, muusie jirani yako, muusie mfanyakazi mwenzako, muusie yoyote aliyokuwa mbele yako, muusie aliyokuwa ya kheri, yaliyokuwa na maslahi kwake yeye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man daa ila huda, yoyote atakayewalingania watu katika uongofu, katika mambo ya kheri, kana lahu min al-ajr, na yeye huyu mwenye kulingania atapata miongoni mwa ujira mithla ujuri man tabi'ahu, mfano sawa sawa wa malipo ya wale watakaomfuata. Niambie huyu ana fadhila kiasi gani? Ukamfundisha mtoto wako Qur'an. Maulama anasema al-aqall ukamfundisha suratul Fatiha, ambayo katika kila sala akija kuswali atakuwa aisoma. Mazali wewe ndio uliyomfundisha, kila akisoma na wewe waandikiwa ujira na thawabu. Kwa nini fursa kama hizi hatuzitumii? Ukawalingania watu mambo ya kheri na wote wakayafanya yale wana mambo ya kheri, waandikiwa ujira sawa sawa na wanaoyafanya, kama vile na wewe umefanya, hata kama hukufanya. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Aendelea mtume wetu asema, ukipewa ujira sawa na yule aliyefanya, haipungui kwa ujira wa yule aliyefanya chochote. Yani si kama anachukuliwa ujira wake ukapewa wewe, la, haupungui ujira wake na wewe wapewa ujira sawa na aliyopewa yeye. Kwa nini? Umemwita katika kheri ukamlingania. Na la mwisho, miongoni mwa misingi ya kuokoka na kufanikiwa katika surati al-Asr kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, watawasau bisabr, na mkahusiana kufanya subra. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu analihitaji. Hakuna mtu ambaye hapaswi kuhusiwa subra. Hakuna mtu ambaye hana mitihani.
Hakuna mtu ambaye hana mabalaa, hakuna mtu ambaye kakamilika ukasema yule tayari hahitaji kuhusubiri, hahitaji kuhusiwa subra. Tuhusiane subra, na subra inayokusudiwa ni katika mambo matatu: fi taati llah walkufu an maasiyatihi wa fi masaibi llahi subhanahu wa aqdarihi. Kwanza tuhusiane subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yataka subra kufanya ibada shekhe, yataka subra ya hali ya juu. Ukaamka asubuhi mapema, usingizi ulivyokuwa mtamu na kibaridi hichi kilichokuwepo, ukasema napigana na nafsi yangu, naenda kuswali sala ya alfajiri. Nadhani wepesi? Kama ni wepesi tungefanya sote. Yataka subra, wallahi yataka subra ya hali ya juu. Wakati mwingine usingizi haukujii saa 9:30, saa 10 ndio uona usingizi huu hapa ndio waja sheitani. Yaani una lisali moja ulale. Sasa ukijifikiria nafsi yako waona kabisa nikilala mimi hapa siamki alfajiri. Wallahi wapigana na nafsi yako, usilale kwa lisali zima ukajimwagia maji. Wallahi yataka subra. Ukaona dili la maana na faida ya hali ya juu na mali ya kuiokota iliyokuwa nyingi, alafu shekhe anakuja anakuambia hiyo haramu iache. Wallahi yataka subra. Una mipango yako, una mambo yako 50, ninunue kiwanja, nijenge nyumba, ninunue gari, ndio dili hili liko mbele yangu, alafu unaambiwa haram, haifai. Wallahi wa billahi yataka subra, kwa sababu mali twaipenda, na kujizuia na maasi yataka subra. Ukajihusia na ukajizuia na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi shabiki dam dam, alafu mechi inaanza saa 10 kasoro dakika 5, alafu ndio muda ule ambao adhana hayya ala sala. Wallahi yataka subra. Utaamua mwenyewe, nikaangalie mechi niitikie ule wito unaoitwa wa shaitan au nikaitikie wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka subra. Akapita mbele yako mwanamke mzuri anayevutia, na jicho lako likatamani na moyo ukakudunda, na wajua fika nikimfata hanikatalii. Ukajizuia nafsi yako ukasema la, hadhi maasia, sitafanya maasi haya, bali ni kichochoroni hakuna anayeniona, lakini Allah aniona. Wallahi yataka subra. Lazima tuhusiane, lazima tuambiane. Mitihani imekushukia, umeondokewa na unaowapenda, umepata hasara katika biashara, umekutwa na maradhi, watu wakuchukia bila sababu, kazi umeipoteza. Wallahi wa billahi yataka subra. Allah anatufundisha, atwambia mwanadamu haishi peke yake. Wanadamu tunaishi kama jamii. Mambo haya mawili yanahusiana na jamii, na mambo mawili ya mwanzo yanahusiana na nafsi yako. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ni yako wewe, imani ni yako, matendo mema ni yako. Watawasau bilhaqi, wakahusiana ya haki ni jambo la kijamii. Watawasau bisabri, na tukahusiana subra baina yetu ni jambo la kijamii. Faman faala hadhihi alarbaa, atakayefanya mambo haya manne, Allah subhanahu anamtoa, anasema illa, isipokuwa huyu hana nini, hayumo katika wale aliowalia kiapo, akasema innal insana la fi khusr. Allahumma ij'alna minhum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq وتواصوا بالصبر. هذا وصلوا وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.